Alright, kwa the Clouds we have msanii wa Bongo Movie anajulikana kama Duma. Duma na yeye sasa hivi amesema kwamba anamiliki ama anafanya kazi na wasanii ambao wapo chini yake zaidi ya 100. Hii inamaanisha nini, Duma?
Nimetengeneza familia mpya. This time na wasanii zaidi ya 140 ambao wote hao ninapohitaji kufanya nao kazi au Simple anapohitaji kufanya nao kazi wanakuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi.
Na ni dhumuni la filamu peke yake au kuna vitu vingine ambavyo mtu anaweza kufanya kupitia hicho kikundi ambacho amekianzisha?
No, wasanii ambao nimewafanyia usaili na waliopita wote wana nafasi ya kufanya kazi tofauti tofauti, lakini hasa zinazohusu sanaa na wao kuwaingizia kipato.
Jana kulikuwa na press ambayo ilifanyika pale Hyatt kwa ajili ya Swahili Flix, platform ambayo itakuwa ina promote na kutengeneza kazi za wasanii wa Bongo Movie. Kulikuwa na wasanii wa Bongo Movie karibu wote. Na pia tulimuona Irene Uwoya, msanii wa Bongo Movie, alivyofanya makeke yake kwa ajili ya uandishi na kutoa jeuri ya pesa. Umeona bana. We have Duma kwenye Clouds ambaye pia ni msanii wa Bongo Movie akiliongelea swala la Swahili Flix kwake yeye ni vipi.
Ya mi kwa Swahili Flix naamini ujio ni mzuri kabisa na lengo lao ni zuri, na hata haya makosa ambayo yametokea hawakuwa na lengo hilo naamini, na hawa ambao wamekosea mawili matatu tuwasamehe, lakini naamini Swahili Flix na timu yao nzima wapo makini na wanajua wanachokifanya. Lakini pia tukubali kwa Tanzania swala la online ni jipya, kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha. Lakini pia niwaombee radhi wale ambao wamekwazika kwa tukio lote ambalo limetokea. Lakini pia lengo letu ni kufanya industry iwe ya kimataifa zaidi. Na kama unajua mimi ni mfuasi wa industry ambaye napenda kuona ikifika mbali na hasa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kupitia Aflex na mimi tutafika mbali. Lakini pia mimi ni miongoni mwa producer ambaye nimeuza movie ya Aflex na filamu za Duma tarajieni kuziona Aflex. Na mshukuru Mungu kwa hilo. Kuna deal mbili tatu tupo kwenye maongezi na zingine ni shaenda kufanya vikao mwezi uliopita nilikuwa Nairobi. Kwa hiyo tunaomba Mungu tu kila kitu kiweze kwenda sawa, lakini pia tuombe Mungu, kuna vitu vikubwa vingi sana ambavyo vinatakiwa kufanya mwaka huu.
Ulishawahi kujiuliza Kanumba ni kwa nini alipata nafasi za kwenda kuigiza Nigeria, kupata nafasi kuingia Hollywood? Yaani ulishawahi kujiuliza na unajipangaje wewe?
Na kuhusu Kanumba singependa kumzungumzia sana kwa sababu yeye alikuwa amepanga platform yake, lakini pia mimi naamini kama utafikia malengo ni unatakiwa utengeneze platform yako. Ya, kwa mimi na platform yangu nafanya na naheshimu sana platform ya Kanumba mpaka leo. Kwa hiyo na mimi napambana na hali yangu ili kuhakikisha naweza kufikia malengo.
Duma tukiacha filamu anafanyaga nini? Nini ambacho anacho kingine cha ziada?
Nafanya biashara tu ambaye nafanya vitu tofauti tofauti vingi sana, lakini mara nyingi nafanya nje ya nchi.